Ili ufike, usione aibu kujitenga na watu. Mara nyingine watu wao wanaona aibu kujitenga na watu. Nimetoka naye mbali, nimeishi naye sana, lakini kama hafai kukusaidia, uwe radhi, uwe tayari kujitenga naye. Ibrahimu na Lutu walipendana, lakini walipoanza kuona waelewani, kila mmoja akashika njia yake, na haikuwa dhambi. Hata ilipotokea Lutu yupo kwenye vita, Ibrahimu akaenda kumsaidia, lakini akiwa huko huko mbali, kwa sababu walipokuwa kaa karibu hawaelewani. Lakini pia maandiko yanasema siku moja watu walikuwa wanakwenda Tarshishi, wakamchukua mtu anaitwa Yona kwenye safina. Fika njiani, chombo kilikuwa kiendi, kwa sababu zimekaa spishi mbili tofauti, mmoja ana maono ya kumtumikia Mungu, mwingine ana maono ya biashara. Chombo kimechafuka, wakaanza kutupa mizigo, maana wapo na mchungaji kwenye biashara. Walipojaribu kutumia kila aina ya hekima, wakaona imeshindikana, wakamchukua wakamtupa kwenye maji. Mungu anaumia mioyo, lakini akasema jamani, Mungu tusamee. Walipomtupa bahari katulia, kuonyesha kwamba mkikosea kukutana kwenye maono, hayo maono hayatafika, hayo malengo hayatafika. Kwa sababu gani? Mmekosea kukutana. Kwa hiyo unapochagua mtu wa kumtumikia na unapochagua mtu atakaye kutumikia, lazima uangalie mnaendana, ni mbegu nzuri kwenye udongo mzuri, au unachukua tu. Kuna wengine leo kwenye maisha anafungua ofisi kwa sababu ana wadogo zake, anawaita wamsaidie kuuza, kwa sababu kuna shemeji amekuja anatia huruma, anampa kazi afanye kazi. Ndugu yangu, kwenye vision hatuangalii ushemeji, kwenye maono hatuangalii mdogo, kwenye maono hatuangalii huyu ni mtoto wa jirani yangu, tunaangalia ni msaidizi, anazo sifa za kunisaidia. Usichague mtu kwa sababu ni ndugu yako, chagua mtu kwa sababu anafaa kukusaidia. Ni heri ndugu yako ukampatia 2,500, 20,000, 500,000 kwa ajili ya kumsaidia, lakini usimpe kazi, kwa sababu akiharibu kazi ameharibu kila kitu, akiharibu maono ameharibu kila kitu. Leo kuna watu wanawalaumu ndugu zao, yani ndugu yangu mimi anafanya kazi sehemu fulani, ana makampuni, nikimwomba kazi anipi, nikimwomba ajira anipi, lakini nikimwomba hela ananipa. Ana akili huyo? Amekuchunguza, amegundua wewe ni ndugu, lakini sio msaidizi. Maana wako ndugu wengine ukiwapa kazi ndo anaamka saa 4. Nini? Kampuni ya baba mdogo, biashara ya mjomba. Sasa dawa yake huyo ni nini? Akae nyumbani asubiri misaada. Wenye malengo hawachukui mtu, wanachukua msaidizi. Wanaotaka kufika mbali hawachukui rafiki, wanachukua msaidizi. Tutakuwa marafiki, lakini kwenye biashara hapana. Kwenye biashara nitafanya kazi na wanaoweza kunisaidia. Tutakuwa marafiki, tutakuwa ndugu, lakini kwenye huduma hapana, kwenye malengo hayo hapana, kwa sababu hatuendani. Maandiko yanasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Unapotaka kufika mbali, lazima utafute mtu mtakaofanana ili mfike pamoja, mtakaoendana ili mfike pamoja. Mwanamke na mwanaume hawafanani kimaumbile, lakini wanafanana kimtazamo. Ndio maana wanaweza kuleta matokeo, wanaweza wakazaa, wanaweza wakaishi pamoja, kwa sababu kuna mambo yanaweza kuchangamana na kuleta matokeo. Neno kufanana haimaanishi ukiwa na pua ndefu naye awe na pua ndefu, ukiwa na miguu mifupi naye awe na miguu mifupi, ukiwa na malengo ya biashara naye ana malengo ya biashara. Kufanana inamaanisha kuingiliana, kushukuliana, mnaweza mkashikamana, mnaweza kuingiliana kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana ya kufanana. Usitafute tu msaidizi, bali tafuta msaidizi wa kufanana na wewe ili uweze kutimiza ndoto zako.